Wananchi wa Msisima na hususan kitongoji hiki cha Kisendema, kwa kweli tunatakiwa tumpe pongezi nyingi sana za shukrani Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba wote hebu tunyanyue mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Samia we! Bado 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 hapa, bado hapa. Samia we! Wananchi wa Namtumbo kwa ujumla, kwa sababu mradi huu wa REA, yani wakala wa umeme vijijini, kwenye wilaya yetu ya Namtumbo katupatia zaidi ya shilingi bilioni 12 kwa ajili ya kusambaza umeme kwenye vijiji vyote kwenye wilaya hii ya Namtumbo na vitongoji vyake. Na sasa hivi kama alivyotangulia kusema mhandisi wetu Injinia Hamisi Mrope kwamba tumebakiwa na vitongoji 117, kimojawapo ni hiki ambacho tunakizindua sasa hivi. Kwa kweli tuwasifie kwanza wenzetu wa REA, sasa Mr. Mrope yuko bega kwa bega na ofisi ya mbunge. Ukimpigia simu hata saa 8 usiku yuko tayari kuonyesha ushirikiano na kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali. Ndugu yangu Mrope, mimi nikusifu sana. Halikadhalika wenzetu wa TANESCO kwa kweli wanatutendea haki kwenye jimbo hili la Namtumbo. Kwa hiyo mimi niwaombe sasa wananchi, hebu tujitahidi kuilinda hii miundombinu iliyopo hususan umeme. Najua nguzo nyingi huwa zinapita kwenye mashamba yetu. Tujitahidi kufanya usafi, tusichome moto. Naona mahali pengi ukipita barabarani humu unakuta nguzo zingine zinashika moto. Kwa hiyo hebu tujitahidi kuilinda hii miundombinu. Hii ni gharama kubwa sana. Hebu fikiri jimbo hili tu la Namtumbo peke yake ni zaidi ya shilingi bilioni 12. Ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo tuilinde, tuitunze. La pili, ndugu zangu wana Msisima, wana Kisendema, hii ni fursa sasa kwa kutumia umeme uliopo. Mnaweza mkautumia kwa shughuli mbalimbali hasa za ujasiriamali. Kwa nyinyi vijana mliosoma elimu ya juu, elimu ya kati, basi mnaweza mkabuni shughuli mbalimbali kwa kutumia huo umeme. Kwa mfano uchomeaji wa madirisha, milango na masuala ya aluminium. Hiyo ni ajira. Kwa hiyo mjitahidi kubuni shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Nadhani mnanielewa. Lakini pia tuendelee kumpongeza Daktari Juma Zuberi Homera kwa juhudi anayoifanya kwenye jimbo hili la Namtumbo. Kwa kweli anapambana pambana sana kuhakikisha wananchi wake wanaondokana na mateso ambayo yalikuwepo kwa muda mrefu kwenye jimbo hili la Namtumbo. Sana sana pia nirudie tena kutoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kazi anafanya zaidi ya kilomita 160. Umo mote zimetandikwa nguzo, ni gharama kubwa. Nguzo moja Mr. Mrope shilingi ngapi? Nguzo moja ni zaidi ya 300,000. Hebu fikiri zimetandikwa nguzo ngapi? Ikiwa moja ni shilingi 300,000. Kwa kweli jamani, hebu tumpigie kwanza makofi Daktari Samia Suluhu Hassan ya Tanzania na Msumbiji. Kwa hiyo tunaomba tuishi kwa amani. Sawa jamani, tunaelewana? Homera yeye anasema anawapenda sana wananchi wa Msisima, kawasalimia. Tuendelee kuchapa kazi zenye mafanikio hasa hasa za uzalishaji mali. Sawa eh? Hivi juzi juzi kuna jambo ambalo alikuwa amelifanya, taarifa zitatolewa na mwenyekiti wa halmashauri hapo baadaye ikibidi, kwa ajili ya kuinufaisha jimbo letu la Namtumbo. Mimi nisiwe msemaji, asante sana.